Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, tena tumekutana kwa nafasi zote matendo kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na mwanadada, tupo na timu Zari pamoja na mwanadada Hamisa Mobetto. Kama kawaida yao wanakuambia ni yeye kilichobaki tu ni kuhamia South Africa, maana kila kitu ambacho anakifanya mwanadada Zari the Boss Lady, yeye Hamisa huwa anaiga, huwa anaiga kila kitu anaiga, anakifanya Zari hiki, yeye pia atakuja akifanya baadaye. Kwa hiyo Zari akionekana amechukua mwanaume mweusi, naye pia atajitahidi kutafuta mwanaume mweusi. Akionekana tu Zari kachukua hata akatembea na mwanaume mweupe, basi naye pia Hamisa atajitahidi aanze kudate na mwanaume ambaye ni mweupe. Kwa mfano sasa hivi yupo na Kevin, ni jamaa fulani hivi jeusi, lakini pia Hamisa ndo Zari ndo alianza kuonekana yupo na Shakib ambaye ni kijana mweusi hivi, kwa na dada yetu Hamisa Mobetto akawa ameiga. Kwa hiyo nakwambia anamwiga kila kitu. Na hapa ameweza kuposti, wanaposti na kusema kwamba Hamisa anamwiga kila kitu. Yaani yeye kwa mfano nguo anachobadilisha yeye, kama ni nguo, muonekano wa nguo au kitu chochote, anakuwa anaiga, anamuiga mwanadada Zari the Boss Lady. Kilemba anakuwa anaiga, anasema kwamba ni anaiga kila kitu. Na anasema kwamba ameweza kuposti hapa picha, anasema kwamba alichobadilisha ni mshono tu, yani kaiga mpaka kilemba mbwa yule. Naona ndoto yake ingine akaishi South Africa na yeye mpuzi huyu, yani anamwiga kila kitu, ananikelaga sana. Katika wanawake ambao nawachukia huyu ni first one kabisa, first one kabisa. Kwenye watu 11 ni wale wa uwanjani, basi mwanadada Hamisa Mobetto anamchukia kweli kweli. Wanasema kwamba hata ige vipi hawezi kumfikia Zari the Boss Lady. Zari ni mwanamke ambaye hatakuja kuigwa kufikiwa na mtu yeyote kutoka Tanzania. Wanasema kwamba Zari ni mwalimu wao, wacha tu waige, maana akawafundisha watu vitu vingi sana wa Tanzania. Watanzania wengi walikuwa hawajui chochote, walikuwa hata kupendeza wapendezi. Yeye ndo kawafundisha vitu vingi. Mastaa karibia wote wamezaa baada ya Zari kuposti watoto wake na kuonyesha kwamba yupo na watoto tena wakubwa tu, wakaanza kuzaa. Unajua hizi stories, hizi scandal huwa zipo sana. Timu Zari ndio kitu pekee ambacho huwa anajivunia kwa kusema kwamba Zari ndio mwanamke pekee ambaye kawafumbua macho mastaa wengi wa kike, kwa sababu mwanzoni kwamba mwanzoni walikuwa wanaogopa kuzaa kwa kuhofia kwamba mimi bana nikizaa ustaa wangu utapotea. Lakini baada ya mwanadada Zari the Boss Lady kuonekana ni mwanamke ambaye ana watoto watano. Alikuwa kipindi hicho alikuwa na watoto watatu, maana yake alikuwa na Pinto Rafael pamoja na Lil Q, alikuwa hajampata Tiffah na Nillan. Akaja kubeba mimba ya Diamond na akamzaa Tiffah, ndio watu wakawa inspired kwamba Zari jamani, cheki amezaa na watoto lakini bado anaonekana ni mzuri zaidi. Basi wakaanza kupishana leba sasa, kuzaa, wanataka watoto pia na wao, wakaanza kina Hamisa, kina nani na wengine kadha wa kadha, mpaka sasa hivi tunaambiwa karibia mastaa 70% mastaa wa kike wana watoto. Tukizungumzia kina Nandy, kina Mbalulu, kina Elizabeth Michael, Aunty Ezekiel, Wolper, Irene Uwoya. Bora Irene Uwoya yeye tayari alikuwa ameshazaa kipindi hicho Zari anaingia kwa Diamond, alikuwa yeye ana mtoto mkubwa tu, alikuwa ameshajifungua. Wanasema kwamba jamani, ataiga sana, atajaribu yote, atabadilisha maisha yake yote, lakini kumfikia wala kulingana na Zari, hiyo ni story nyingine. Wanasema kwamba mimi namchukia, wanasema kwamba anajifunza lakini kitu. Kwa kwamba tatizo lenu, mkiambiwa kumposti ndio mzidi kumpa kiki, hamuelewi. Mngeachana naye kabisa huyu kuwa mnamposti, maana tunampa ya time ya bure, halafu mwisho wa siku hakuna chochote ambacho tunakipata kutoka kwake. Yani mimi ningekuwa ni mimi ni wewe, maana anaambiwa sasa huyu ambaye anakuwa anamposti Hamisa kwamba angekuwa ni yeye, basi asingekuwa anamposti. Wanasema kwamba wataiga sana na huu mwaka bado mpaka maji waite mma. Zari ni kiboko, Zari ni number one, hakuna wa kulingana naye hata siku na moja. Wanasema kwamba kumekucha kumekucha, la waache wajifunze kupitia Zari the Boss Lady, maana bila yeye hakuna chochote ambacho wanaweza kukifanya. Zari ni mwalimu wao, wacha wajifunze vitu, watafika mbali wanakotaka kufika, ila the story behind Huyu ni mwalimu wao anayewafundisha kila kitu. Wanaamini kwamba Zari ndo teacher Konde, anajitahidi kwelikweli kuonyesha njia, anafundisha njia gani za kupita kwenye urembo, kwenye nini, mpaka masajali. Yeye ndo mwalimu kama mwalimu, anafundisha kwelikweli. Wasi kwamba nasemaje, huyu atasubiri mno kulingana na Zari. Zari Mungu amembariki, ana maisha mazuri. Tatizo lake anadanga sana, kwa hiyo hawezi kumfikia mwanadada Zari the Boss Lady. Zari ana nafasi yake ya kipekee, ni mtu ambaye anapambana kwa ajili ya maisha yake na watoto wake, lakini huyu anapambana kwa ajili lakini pia Hamisa ana watoto jamani, naye pia anapambana kwa ajili ya watoto wake, anahakikisha watoto wake wanakuwa safi safi, maisha yanakuwa ni mazuri. Kwa hiyo sidhani kama Hamisa yeye hapambani kwa ajili ya watoto wake. Wote wana fight waweze kuhakikisha watoto wao wanakula, wanaishi vizuri, wanasoma, wanafanya nini, kama ambavyo wote tunavyowafahamu ni wanawake ambao ni wapambanaji. Kwa hiyo mimi nawasifia wote kwa sababu Hamisa kabadilika sana, anajitahidi kujiupdate, anaenda na wakati, anajitahidi kweli kweli, mambo yanakuwa ni mazuri sana kwa upande wake. Mungu anambariki, michongo zinakuwa ni mingi, pesa inaingia. Halafu mimi naamini hata Zari hana bifu na Hamisa, kwa sababu Hamisa yeye hata kukaa hata sehemu moja labda kumzungumzia kwamba oh, mali imeenda karudi, yeye hajawahi. Sema tu ni kwamba kwa sababu sisi wa Tanzania mabifu tushaamua kuyatengeneza, tunatengeneza mabifu na yanakuwepo, watu wanaamini hawa watu wanachukiana, wanachuki, lakini kumbe ukweli ni hapana. Unajua zile au kweli hawachukiani. Mimi naamini hivyo, hawachukiani. Yaani Hamisa hamchukii Zari, hata Zari pia sidhani kama anamchukia Hamisa Mobetto, kwa sababu hawazungumziani vibaya. Lakini pia kama sababu ni kwamba Hamisa alisababisha Zari akaondoka kwa Diamond, ni mipango tu ya Mwenyezi Mungu, ilikuwa imepangwa hiyo hivyo, na kila mmoja apite njia yake hiyo, unajua zile. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu, sio maoni gani? Weka comment yako hapo chini sipo, lakini kama mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii pendwa 2GETHER Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote sisi tunapita nazo kila wakati. Kuna baadaye endapo Mola akijalia kwa taarifa na updates za kutosha zaidi. See you once you see me again. Ciao.